Kipindi cha kutoa shukrani na kuomba, prophecy confirmation imetokea katika mbingu, na mmesikia thunder imelia mara tatu, imepiga mara tatu. Ama hamkusikia? Thunder ikigonga mara tatu. Sikizeni niwaambie neno moja, ili naninena katika roho. Hiyo ngurumo ya thunder iliyopiga mara tatu ilikuwa inasema hivi: hukumu ya dunia hii sasa imesimamishwa. Hukumu ya dunia hii sasa imesimamishwa juu ya kila uasi na uovu ambao umeufanya ulimwengu kuwa giza.
On end time messages, katika roho ya unabii wa Bwana, hasira za Bwana zimekwisha kuwaka, na sioni kuna mwanadamu atakayeweza kutuliza hasira za Bwana wa majeshi. Katika roho hii ya unabii wa Bwana, siku zinazokuja mtaanza kuona, mta experience, mtaona mambo yatakayotendeka, mambo, mapigo ya Mungu yataanza kupiga, nayo yatawaacha wengi wakilia kwa sauti na kutoa machozi mengi, kama ilivyotabiriwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6.
Wazungu walisema time will tell. Ni mimi tu 2016 tumetoka makaburini, walipozua zogo wanataka kupiga Pastor Mackenzie wamuue, na akatembea katikati yao na wasijue amepita vipi, na nikaenda zangu. Baadaye hiyo wiki Bwana akaninenea akaniambia, sasa waambie wanadamu kufuatia hiyo waliifanya, vifo vitaongezeka ndani ya mahospitali. Nilisema hapa.
Basi shika maneno haya ninayokuambia siku ya leo. Tegemeo walilo nalo juu ya madawa na mahospitali, vifo vitaongezeka ndani ya mahospitali dunia hii tangu sasa, kwa jina la Yesu.
Ili aliaibishe tegemeo la wafalme na madaktari. Nilisema hapa.
Ili apate kuwaaibisha wafalme wa dunia pamoja na wasomi wanaojiita madaktari, lakini kwa sababu walitegemea madawa na elimu yao. Sasa angalia kwa macho kile kitaenda kuupata ulimwengu ndani ya mahospitali, juu ya madaktari, kile kitaupata ulimwengu, ili Bwana aaibishe tegemeo lao mbele za watu wote.
From 2016 June kufikia sasa, ni nini kinaendelea?
Almost 9,000 people in the UK have now lost their lives to coronavirus in the past 5 weeks. The latest daily death toll has risen by a record 980 people. That's higher than Spain and Italy's worst daily death tolls. And that number does not include people who have died from coronavirus in care homes or in the community. It brings the total number of deaths in hospital to 8,958 at the end of another week of tragic news for thousands of families across the country. Today has been the third day in a row in which the government has announced close to 1,000 deaths in a single day.
Narudia tena, vifo vitaongezeka juu ya mahospitali yote duniani, ili apate kuwaaibisha wafalme wa dunia pamoja na wasomi wanaojiita madaktari, na vitaongezeka kiwango ambacho si cha kawaida.
Italy is claiming progress in fighting the coronavirus. Authorities reported nearly 3,600 new cases yesterday, the smallest day-to-day increase in almost 3 weeks. Italy has more than 132,000 official cases, the third most of any country. The reported death toll of more than 16,000 seems to be an underestimate. CBS News foreign correspondent Chris Livesay visited a town in northern Italy that has paid a terrible price.
Ili aliaibishe tegemeo la wafalme na madaktari. Nilisema hapa.
Ili apate kuwaaibisha wafalme wa dunia pamoja na wasomi wanaojiita madaktari.
Despite the new death toll in the epicenter of this pandemic, A glimmer of hope.
There's no doubt that we are now bending the curve. The bad news isn't just bad, the bad news is actually terrible.
New York setting another one-day death toll record, 779 people. And the governor saying that number will rise as more patients struggling in the hospital lose their fight.
The longer you are on a ventilator, the less likely you will come off the ventilator.
Narudia tena, vifo vitaongezeka juu ya mahospitali yote duniani na vitaongezeka kiwango ambacho si cha kawaida, ili apate kuwaaibisha wafalme wa dunia pamoja na wasomi wanaojiita madaktari.
A leading model now predicts 60,000 Americans will die in the pandemic by August. That's down significantly from the 100 to 240,000 it predicted just weeks ago.
Sasa angalia kwa macho kile kitaenda kuupata ulimwengu ndani ya mahospitali, juu ya madaktari. Sasa wewe nenda kuanzia leo ukafe pamoja nao.
Joining us now is Dr. Oscar Tinio, chairman of the Philippine Medical Association's Commission on Legislation. Dr. Tinio, thank you so much for joining us this afternoon, sir.
Good afternoon, Michelle. Thank you for having me.
Doctor, are we still at 10? The number of fallen doctors?
No, we have more. I think we have about 12 right now. We still have some other patients that are still confined and fighting the illness at this time.
Sasa wewe nenda kuanzia leo ukafe pamoja nao.
The Chinese whistleblower doctor who told the world about the coronavirus in Wuhan has died, has died.
Sasa angalia kwa macho kile kitaenda kuupata ulimwengu ndani ya mahospitali, juu ya madaktari. Hata wao wenyewe siku zinakuja mtasikia wakilalamika.
Let me protect myself. Let me feel safe. I have family that I have to come home to. America is not prepared, and nurses are not being protected. I quit my job today. I went into work and I was assigned to a COVID patient on an ICU unit that has been converted to a designated COVID unit. None of the nurses are wearing masks, not even surgical masks, in the hallways when they're giving report to each other. I had my own N95 mask. I told my manager, I understand we're short on supplies, but let me protect myself. Let me feel safe. I have family that I have to come home to, and the way things are looking, this isn't going to get any better. America is not prepared, and nurses are not being protected.
Walidhani kulikataa neno ni jambo dogo, lakini sasa fahamu mambo haya. Maombi mliowaombea wagonjwa, madaktari na serikali za dunia walijipatia sifa na utukufu, wakidhani ni madawa yao yanaponya wagonjwa. Sasa msirudi kwao tena, msiende kuwaombea. Sasa wajisaidie na hiyo elimu yao na waokoe hao watu na madawa yao. Tuone. Narudia tena, vifo vitaongezeka juu ya mahospitali yote duniani na vitaongezeka kiwango ambacho si cha kawaida, ili apate kuwaaibisha wafalme wa dunia, ili apate kuwaaibisha wafalme wa dunia pamoja na wasomi wanaojiita madaktari na mabachala na maprofesa. Ndipo watakapojua ya kwamba uhai wa mwanadamu uko katika mikono ya Bwana.